Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, hakika tuko hapa kwa sababu tunakuamini, na tunakuamini kwa sababu ya neno lako, kwa sababu imani huja kwa kusikia, kwamba neno lako ndio limetufanya tukuamini, kwamba tukutanapo wawili watatu kwa ajili ya jina lako, Mungu uko katikati yetu kutuhudumia. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa neno lako. Tunaliamini neno lako, nasi tumekuja tupate kusikia. Tumekuja Bwana tupate kupokea vya kwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utatuhudumia kile ambacho umekikusudia katika siku njema ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana aliyeko mahali hapa. Mungu, ninaamini kabisa kwamba hatutatoka kama tulivyoingia. Utukufu na heshima Bwana ninakurudishia wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba. Amen. Amen. Mungu awabariki zaidi waimbaji na wapigaji kwa kukaa katika zamu zenu, katika nafasi. Kitu ambacho ninataka nikiseme ni kwamba katika nyumba ya Bwana kila mmoja akikaa kwenye nafasi yake, hata kama kunakuwa kuna gap, maana yake ni kwamba kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, ile gap la kibinadamu haliwezi likaonekana. Wakati mwingine umeme unaweza kukatika, lakini kaona mnaendelea na mapambio, kwamba umeme hauwezi ukakatiza sifa, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na ni wa kusifiwa kwa sababu ya vile alivyo tu, kwamba hatumsifu kwa sababu ya umeme, hatumsifu kwa sababu ya vyombo. Ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe mno. Niwakaribishe mno. Leo nimeona kuna ambao hatujaonana muda mrefu. Karibuni sana. Karibu sana kaka. Karibu sana kaka. Kuna ambao ni muda mrefu sana, lakini na wageni karibuni mno. Niseme hivi kwamba ile kwamba tumekutana hapa siku ya leo liko kusudi, liko kusudi. Na moja ya kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, mimi ni kijana, na naweza nikasema ni kijana ambaye Mungu amenipitisha katika safari ya kuexperience vitu vingi, kuexperience namna nyingi katika huduma, lakini pia kwa kiasi fulani katika maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimewekewa ndani yangu kwamba niwatie moyo vijana, kwa sababu Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na alivyosema hivyo ilikuwa ina maana mno, kwa sababu katika wakati wa ujana kama hautajiattach, hautamkumbuka Mungu katika yote ufanyayo, ni hatari mno baadaye kuja kujutia. Kuna watu wengi, watu wazima, wanafikiria kwamba hivi ujana, ule ujana nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi. Sasa wameshafika watu wazima, kuna vitu ambavyo pengine muda waliuchezea vibaya. Unakuta katika utu uzima ule wanakuwa serious sana. Lakini wangekuwa serious katika ujana, maana yake kwamba wangekuwa na impact katika mataifa. Kwa hiyo ninatamani sana sisi kama vijana tuendelee na nafasi hiyo hiyo ambayo Mungu ametuweka, kama ni kwenye huduma, kama ni nafasi ambayo tunafanya, tufanye katika namna hiyo hiyo, na tutaendelea kukuzwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo ni kiu yangu mno sana kuona sisi vijana tunasogea hatua nyingine, na ndio maana nafikiri Mungu ametukutanisha hapa kama vijana, na kusanyiko ambalo linakutanika hapa wengi ni vijana, na ni kitu ambacho nilikuwa nimewekewa ndani yangu, na naona Mungu akifanya, kwa sababu Mungu anapoweka assignment ndani yako, ukiifanya anafanya yeye. Yaani mimi sifanyi kwa maana ya kwamba, ila mimi nawaza alafu yeye anafanya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kama Mungu ameweka picha ndani yako, chukua hatua alafu yeye anafanya. Kwa hiyo niwakaribishe mno Vijana wenzangu na watumishi wenzangu, sote ni ndugu katika Kristo. Na hapa hakuna kwamba aliye mkubwa zaidi. Unajua kuna ile namna tumefikiria kwamba anayesimama hapa mbele kufundisha ndio kila mmoja kwenye nafasi yake. Ndio maana nasema katika nyumba ya Bwana kila mtu akaa kwenye nafasi yake. Yeye katika nafasi yake, Mungu akiangalia, anaangalia, anaona mtu amekaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo hakuna, inawezekana sawa kuna kiongozi ambaye amepewa hilo wazo, lakini kwa maana na kwa yeye asipokaa kwenye nafasi yake, naye pia ata nini, atahesabu nini, atalipa, atatoa hesabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyosema, niwakaribishe mno. Leo tutakuwa na somo ambalo Mungu anataka atutie moyo kama vijana, ikiwemo pamoja na mimi. Kwa sababu neno hili ambalo Mungu anasema na sisi halinitoi mimi kwenye question. Yaani halinitoi kwamba mimi tayari nimeshafika alafu nawaambia ninyi. Kwamba ujumbe unapokuja unakuja kwa ajili ya kutujenga sote. Inakuwa ni msisitizo kwetu sisi sote. Kwa sababu sio kwamba nimekwisha kufika, Paulo akasema, bali ninakaza mwendo. Alafu akasema sio kwa sababu, sio kwamba ile nimewahubiri wengine alafu na mimi nikaja nikakataliwa. Kwa sababu inawezekana kuna mtu ambaye anakuta ameanza vizuri alafu baadaye anakuja anaiacha ile imani. Kwa hiyo tunatiana moyo ili tunaposonga mbele katika imani tukue wote kwa pamoja hata tufikie kimo cha Kristo ambaye ni Bwana wetu. Tutakuwa na ujumbe ambao utakuwa nasema ielewe gharama ya ushindi. Ielewe gharama ya ushindi. Ukiangalia hili neno limekaa kama kiushindani. Kwamba ielewe gharama ya ushindi, mtu anasema kwa hiyo tunashindana, kuna mashindano hapa. Kwa sababu mara nyingi neno ushindi tumeliweka ni neno ambalo kuna mashindano kati ya watu na watu. Kwa hiyo anayeshinda ndio mshindi. Lakini ushindi kwa tafsiri ambayo utakuja kuiona huku mbeleni, kuna ushindi ambao Mungu kuna mark, kuna hatua ambayo Mungu amekuwekea au kuna kiwango ambacho Mungu amekuwekea. Kwa hiyo unapofikia kile kiwango au ile hatima ambayo Mungu amekuwekea, maana yake unatafsiriwa kwamba wewe umeshinda. Na ndio maana hata asema kwamba tutakuja kupokea ile taji. Sisi ni washindi. Hata Yesu Kristo ametushindia, lakini Yesu Kristo ametushindia kwamba hakuwa anashindana na mtu. Kuna assignment ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo alipoifikia, maana yake kwamba kile ule ushindi wake na sisi tukaupokea. Kwa hiyo ushindi tutakaozungumzia hapa sio wa mashindano ya kwamba tuko duniani kuna tunashindana na watu. Na hebu niseme kwa nini somo hili? Kwa nini somo hili Mungu ametaka tuzungumze siku ya leo? Kwa nini somo hili? Kwa sababu kubwa moja, kwamba katika maisha haya sisi sote kuna vitu ambavyo tunatamani, tufanikiwe. Na hiyo kitu ya mafanikio nilishawahi kusema kwamba Mungu ameiweka ndani. Yaani kama hauna desire, kama hauna shauku au hauna picha ambayo unataka kuifikia, lazima ukitoka hapa siku ya leo utafakari, kwa sababu ukijenga picha au ukiona picha ya vile ambavyo unataka ufanikiwe, ndivyo ambavyo ukifanikiwa utasema mimi nimeshinda. Kwamba wanaoenda kushindana kwenye michezo kwa mfano, toa mfano kwamba wao wanakuwa na picha ya ushindi, si ndio? Wanakuwa na picha ya ushindi. Kwa hiyo kama hatuna picha ambayo tunataka tuifikie katika safari yetu, yaani maana yake ni kwamba hatuwezi tukafika tukasema kwamba sisi tumefanikiwa au tumeshinda katika maisha haya. Kwa sababu nini? Kwa sababu tunaishi tu. Na niseme hivi kwamba Mungu, sifa ya Mungu pia, yani sifa kubwa ya Mungu, Mungu ni ya kushinda. Sifa ya Mungu ni ya kushinda. Yani Mungu by default, Mungu ni mshindi wa yote. Kwa hiyo kushinda ni sifa ya Mungu. Kushinda, tunaposema kushinda, kushinda ni sifa ya Mungu. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 18:14 anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Maana yake kushinda ni asili ya Mungu. Sasa kama kushinda ni asili ya Mungu, yaani ile kushinda ni sifa moja ya Mungu, Kwamba Mungu anaposema neno lake, neno lake lazima likatekeleze kile ambacho amelizungumza au amelisema. Maana yake ni kwamba kama kushinda ni sifa ya Mungu, maana yake hata sisi ambao ni watoto wake lazima moja ya sifa yetu iwe ni kushinda. Kushinda. Sifa ya Mungu ni kushinda. Na anashinda yeye akisema kinakuwa. Kwenye kitabu cha Isaya 55:11 anasema ndivyo litokavyo, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Haitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu na litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Kwa hiyo Mungu anachokisema lazima kiwe. Anachokisema lazima kiwe. Maana yake lazima kifanikiwe. Na nimesema mwanzoni kwamba mtu anapofanikisha kile ambacho amekiwaza, tunasema huyu mtu ameshinda katika safari yake ile aliyokuwa anaiwania. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu lazima pia tuwe na hiyo sifa. Ukiangalia wana wa Israeli wakati wa safari yao ya kwenda nchi ya ahadi, au hata katika ule utawala wa wana wa Israeli katika zama zile, sifa mojawapo ilikuwa wale jamaa ni kushinda kwenye vita, kwenye namna nyingi nyingi, lakini sifa ile ilikuwa ni kwa sababu ya Mungu wao. Yaani moja ya sifa ya wana wa Israeli ilikuwa ni ushindi. Na wana wa Israeli walikuwa ni watoto wa Mungu katika zama zile kabla ya Kristo. Alikuwa analichukulia kwamba ni watoto wangu, hao ni wanangu. Lakini baada ya Kristo maana yake ni kwamba tunafanyika watoto wa Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si wa mataifa, si wana wa Israeli, sisi sote kigezo ni kimoja. Lakini ile ilikuwa ni wapata neema tu kwamba hawa nimewateua, lakini ilikuwa kwa ajili ya uzao wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ushindi, sifa ya ushindi ni ya wana wa Mungu. Na niseme hivi kwamba wana wa Israeli walikuwa wakitaka kushinda, walikuwa wakitaka, ukitaka washindwe, ilikuwa unatakiwa ufanye jambo hili moja, uwafarakanishe wao na Mungu wao. Kwa sababu ushindi ambao walikuwa nao katika zama zile ni kwa sababu ya Mungu wao. Kwa hiyo majira yote ambao wana wa Israeli ilitokea wakafarakana na Mungu wao kwa sababu yoyote, maana yake ni kwamba walishindwa. Iwe ni vita, walipata anguko, wakati mwingine walipata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ushindi wa wana wa Israeli, ukisoma Biblia katika vitabu vya Agano la Kale, unagundua kwamba ushindi wao, nyuma ya kushinda kwao, ilikuwa ni kwa sababu ya jina la Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba kushinda ni sifa ya watu wa Mungu. Kwamba mimi na Mungu nikishindwa, nikifeli, si tu kwamba itasemekana kwamba mimi nimefeli, lakini hata Mungu ambaye watu wanajua kwamba mimi ninamtumikia Mungu fulani, kwamba atasema hata Mungu wake hajamsaidia. Si ndio eh? Kwamba hata Mungu hajamsaidia. Huyu mtu anaomba, huyu mtu pengine ni mwaminifu, lakini katika hili hata Mungu wake hajamsaidia. Sasa hiyo kitu Mungu hakitaki. Kwa sababu nini? Kwa sababu inapojulikana kwamba wewe ni mtumishi wake, maana yake ni kwamba atafanya namna yoyote ushinde kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakuja kuona pia kushinda huko sio kushinda ya kwako, kushinda sawa sawa na ile picha au yale maono aliyoweka ndani yako. Kwa sababu Mungu akiruhusu ushinde katika kila namna ambayo unawaza wewe, unaweza ukatoka katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili la wana wa Israeli wakati wana katika zama zile, tunaona kwamba moja ya kitu ambacho wakati wanasafiri kwenda nchi ya ahadi, kuna wakati walienda katika, kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Balaamu na Balaki. Hiyo habari nafikiri mshasikia hayo majina, kwamba Balaamu alikuwa ni nabii wa Bwana, si ndio eh? Si mnafahamu hiyo kitu? Sasa ikatokea kwamba Balaki akamwomba Balaamu awalaani mwana wa Israeli ili nini? Ili washindwe mbele yao. Lakini ikashindikana. Ila Balaamu akatoa siri, akasema kwamba hao mimi siwezi kuwafanya washindwe mbele yako, lakini kitu cha kufanya nini? Wafarakanishe na Mungu wao.
Wafarakanishe na Mungu wao. Fanya namna yote ambayo utawafarakanisha na Mungu wao. Ukiweza hapo, wale jamaa wanashindwa. Na katika hili ni kitu ambacho kili ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:14, kuna namna ambavyo kuna kanisa ambalo lilikuwa limepewa maneno kwamba walikuwa wanashika mafundisho ya Balaamu. Mafundisho ya Balaamu, Balaamu aliwafundisha wana wa Israeli, alimfundisha Balaki njia ya kuweza kuwaangusha wana wa Israeli, kwamba wafarakanishe na Mungu wao, alafu ndivyo ambao wataanguka. Soma asema, lakini kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:14 anasema, lakini nina maneno machache juu yako, kwa kuwa huko unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ukiangalia katika hiyo habari, sio msingi wa somo, lakini nataka nielezee tuone ni jinsi gani kwamba ushindi wetu, ushindi tulionao una uhusiano mkubwa na Mungu, mahusiano yetu na Mungu kwa sisi wana wa Mungu, kwa sababu sifa ya Mungu ni kushinda. Sasa huyu Balaki alivyoona kwamba hao jamaa kupigana nao sitoweza, akaandaa karamu nzuri sana, akaweka wanawake ambao wamevaa katika namna ya kikahaba, lakini akatoa vile vyakula ambavyo pale vilikuwa ni vyakula ambavyo vimetolewa ibada kwa salamu. Kwa hiyo wakala, tunasema kwamba wakanajisika. Ila ikatokea kwamba na wale wana wa Israeli wakaingia kwa wanawake wa mataifa ambao walikatazwa. Kwa hiyo ile kitu ikasababisha ghadhabu. Ikasababisha ghadhabu na anguko kwao. Kwa hiyo hii kitu ya mafundisho ya namna hiyo bado inafundishwa katika namna ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna namna fulani alikuwa analionya kanisa. Na ngoja nitoke hapo, lakini ninachotaka kusema kwamba Mungu ni mshindi. Mungu ni mshindi. Mungu asili yake ni kushinda. Mungu hashindwi na jambo lolote. Sisi wana wa Mungu pia tunatakiwa tuwe na sifa zake. Kama tunashindwa jambo, kuna mawili. Either kuna namna ambavyo mahusiano yetu pia hayako vizuri na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema hivyo kwamba kila mmoja amewekewa wito ndani wa kuhitaji mafanikio, kuhitaji mafanikio. Na niseme hivi kwamba moja ya kitu ambacho watu wana struggle sana katika maisha haya, haswa vijana, ni kujua hivi mimi ninatakiwa nifanikiwe katika kitu gani, kwamba ni kitu gani ambacho kwangu mimi ninatakiwa nifanikiwe katika hicho, au nikifanye kinipe nihesabike nimefanikiwa. Ni kitu ambacho vijana wengi wana struggle sana hapo, na ndio maana vijana wengi wamekuwa ni wa kujaribu jaribu. Leo anaweza akafanya hiki, kesho akaja hiki, akaja hiki, akaja hiki. Na niseme hivi, hata mimi nishai kupitia hiyo jambo kwamba unaweza ukafikiria kwamba ukawaza hivi, mimi kwenye maisha yangu kweli ndo nitakuwa nafanya hiki ninachokifanya ndo mpaka uzeeni. Kwamba inawezekana kuna kazi fulani unaifanya, si ndio? Unakuwa unafikiria kwamba hivi 60 years, miaka 60 ijayo nitakuwa nafanya hichi ninachokifanya. Unakaa unatafakari kwamba hichi ndo mafanikio yangu, au katika historia yangu ya maisha itaandikwa kwa hichi ninachokifanya. Na iko ni kitu ambacho ni kwa vijana wengi kinawapitia. Na ndio maana vijana wengi wamekuwa wakijaribu huku na huku na huku na huku na huku, wakitafuta eneo ambalo watakuwa ni washindi, watakuwa ni washindi. Kwa sababu mtu anayeshinda, kitu ambacho kinaambatana na ushindi ni nini? Kinaambatana na kuridhika. Kuridhika. Kwamba ukikaa eneo ambalo unaona kabisa hapa kuna ushindi, hapa kuna ushindi, kuna kitu kimoja kuna reward au matokeo utayaona. Kuridhika. Kuridhika. Na kuridhika ni kitu ambacho ni kitu ambacho watu wengi katika dunia hii bado hawana. Yaani wengi ambao wanapita katika dunia hii ile kitu cha kuridhika. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta katika safari yao ya maisha pengine wamefanya fanya vitu vingi vingi ambavyo wanaona pengine havijawapa mafanikio pengine ambayo yanawapa heshima, lakini yanaweza yakazungumzwa. Na nataka niseme hivi sasa, tumwangalie Yesu, tumwangalie Yesu. Yesu katika safari yake ya maisha hapa ulimwenguni Alifanya nje ya huduma, alishafanya kazi pia ya useremala. Nafikiri mnafahamu Yesu alikuwa ni seremala, si ndio? Lakini Yesu hakuzaliwa ili awe seremala. Kuzaliwa ili awe seremala. Maana yake ni kwamba alifanya ile kitu kwa kitambo. Alifanya kile kitu kwa kitambo, kwa sababu babake Yusufu ambaye alikuwa ni mlezi alikuwa ni fundi seremala. Kwa hiyo naye pia akakuta kwamba amejifunza ile kazi, na katika Nazareti walikuwa wanamjua huyo jamaa ni fundi seremala. Sasa ilipofika wakati wa kulitumikia shauri au wa kutumikia wito ambao umewekwa ndani yake, akaanza safari yake ya kwenda kutumikia ule wito. Na wito wake mkubwa, alizaliwa kwa ajili ya kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu, lakini lengo kubwa hasa au vision kubwa hasa ni kuweza kuishughulikia dhambi, kwa sababu kwa njia ya Kristo tunapokea msamaha wa dhambi. Tunapokea msamaha wa dhambi. Sasa ili aweze kuishughulikia dhambi, ilibidi kwanza aweke msingi hapa duniani, ahubiri habari ya ufalme wa Mungu kwa habari ya kile ambacho atakwenda kukifanya msalabani. Kwa hiyo kabla ya kwenda msalabani, katika miaka mitatu aliwaambia watu kwa habari ya ufalme ambao wa Mungu ambao utakuja. Ndio maana akasema ufalme wa Mungu ukaribu, ufalme wa Mungu ukaribu. Kwamba alipoenda msalabani akasulubiwa, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni, patakatifu patakatifu mbinguni, akanyunyiza damu yake patakatifu patakatifu mbinguni. Damu yake ikaanza kunena habari ya msamaha wa dhambi. Alafu Roho Mtakatifu akaja katikati yetu. Kwa nini? Kwa sababu tayari tunapokea ondoleo la dhambi. Tuelewe kwamba Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba hawezi kukaa katika mahali ambapo si patakatifu. Kwa hiyo tulipokea utakatifu, tunapokea utakatifu kwa njia ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo lazima kwamba aende mbinguni akanyunyize damu yake, damu yake ianze kunena habari ya msamaha wa dhambi. Alafu kisha Roho Mtakatifu aje akae ndani yetu. Maana yake ndio ufalme wa Mungu sasa umekuja ulimwenguni. Kwa hiyo ilikuwa ni assignment ambayo ililazimu kwanza aanze na kuhubiri habari njema. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato. Ilikuwa ni safari. Ilikuwa ni safari. Na ushindi wowote, safari yote ya ushindi ina maandalizi. Utakuja kuona huku mbele, kwamba kuna picha ambayo unayo mbele, lakini huku mwanzoni lazima uandae. Na hata Yesu mwenyewe ilimlazimu ahubiri kwa habari ya wokovu mkuu utakaokuja. Ilimlazimu ahubiri kwa habari ya ufalme wa Mungu utakaokuja kwanza, kabla ya kile ambacho alikuwa anakiwaza kutokea. Kwa sababu kama asingehubiri, maana yake ni kwamba hata ungekuja watu wasingejua. Kwa hiyo ilimlazimu kwanza azungumze, aseme kile ambacho kitatokea, kile ambacho kitatokea, ili kwamba baada ya kuzungumza kitakapotokea watu waseme kwamba aha, kile ambacho kilizungumzwa ndio hichi kimetokea. Kwa hata kwa habari ya msaidizi Roho Mtakatifu kuja au ufalme wa Mungu kuja ulimwenguni, watu waliona kwamba ufalme wa Mungu sasa umewadia kwa sababu ya mahubiri ya Kristo Yesu. Na kwa hiyo nataka kusema ni kwamba safari ya ushindi, Yesu alizaliwa kwa ajili ya kuishinda dhambi, kuishughulikia dhambi, kwamba tupokee msamaha wa dhambi, lakini lazima kuna muda wa maandalizi hapa mwanzo. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu kuna picha ambayo tunayo, kuna picha ambayo tunayo, kuna picha ambayo tunayo pengine ambayo imewekwa ndani yetu, lakini tutagundua kwamba hiyo picha lazima kwanza lazima tuzungumze, lazima tuseme. Unajua moja ya kitu ambacho sisi waamini hatukifanyi ni kwamba kuzungumza vile ambavyo tunavitarajia, na hiyo ndio imani. Kuzungumza vile ambavyo tunavitarajia. Yesu, wokovu wa Mungu kwa wanadamu ilikuwa ni kwa njia ya Kristo kufa msalabani, kwenda kuzimu, kumshughulikia Ibilisi, alafu kupaa mbinguni na kwenda kunyunyiza damu yake, si ndio? Lakini ukiangalia mahubiri ya Yesu Kristo, alikuwa anahubiri kwa habari ya kwamba yeye ndio njia, alafu akasema yeye ndio ufufuo. Lakini mchakato Wa kile alichokuwa anakihubiri ilikuwa ni lazima kwanza aende msalabani, aende chini, apae mbinguni. Ndivyo ambavyo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba sisi kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, si ndio? Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka, kuna picha ambazo inawezekana kila mmoja wetu humu anayo. Sasa sio lazima hiyo picha ije ndo uizungumze. Unatakiwa uizungumze sasa hivi. Kama Yesu alizungumza kwa habari ya wokovu wa mwanadamu kabla hajaenda msalabani. Kabla hajaenda msalabani. Sasa sisi pia inatakiwa ile namna ile picha ambayo tunatakiwa ile picha ambayo tunaiona ndani tuiseme, tuishare. Na katika hili nimezungumza katika namna ya maneno. Nataka niseme kwamba kwenye kitabu cha Yohana 3:17 anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ila ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba alikuwa anazungumza Yesu haya maneno mwanzoni kabisa, Yohana 3, kwa mwanzoni kabisa kwamba nimekuja ili ulimwengu uokolewe. Lakini unaokolewa kwa vipi? Unaokolewa kwa ile picha ambayo ilimlazimu lazima aende msalabani. Kwa hiyo alikuwa anafundisha kwa kile ambacho kitatokea, kana kwamba ndo kimetokea. Kana kwamba ndo kimetokea. Na sisi hapa Mungu anapo kabla ya kushinda kile ambacho Mungu anakitaka tukishinda katika maisha yetu, au kufanikiwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, moja ya kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kwa Yesu ni kuzungumza kile ambacho unataka kiwe, unataka kiwe. Na nikisema hivyo vijana wengi ukiangalia vile vijana ambao wanazungumza maono makuu ndio wanafanikisha kile ambacho wanataka wakifanikiwe. Yaani kama hauzungumzi, haushei na watu ile picha ambayo unaiwaza ndani. Unajua ukimwangalia hata Yusufu katika wakati yuko nyumbani kwa wazazi wake, ule utu ukuu alikuwa anauzungumza, alikuwa anasema huyu jamaa ni muota ndoto, alikuwa anazungumza kwamba atakuja kutuzaa, alikuwa anaota hiyo ndoto kwamba nyota, mwezi vinamuinamia. Umeona? Maana ni kwamba nyota, mwezi na jua, maana ni kwamba wazazi wake na ndugu zake wanamuinamia. Yaani alikuwa anazungumza ile picha ya mwisho. Ile picha ya mwisho. Kwa kama vijana, na ukiangalia vijana wengi ambao wamefanikiwa katika maisha haya, ni wanazungumza, sizungumzii plan, sizungumzii njia, plan, kwa sababu plan ni kitu chako. Lakini unataka kifanyike nini katika maisha haya? Kwa sababu plani ni yako. Kwa sababu ukizungumza plani, hata Yesu mwenyewe ile swala la kwenda msalabani hakuliweka wazi kwa kila mmoja. Kwamba njia ya kuokoa ulimwengu hakuiweka wazi kwa kila mmoja isipokuwa wanafunzi wake. Wale wengine alizungumza katika namna ya mafumbo ili wasijue ni njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sote tuna kiu ya kushinda katika jambo fulani, katika namna fulani. Tuzungumze, tuseme. Tuseme ile picha ya mwisho. Tunataka nini? Tunaona nini? Tunaona nini? Yaani kama tuseme au kama hauna picha ndani ambayo hiyo picha unaweza ukaizungumza kwa watu alafu baadaye ikawa ni ushuhuda. Unajua hata mimi nikikusikia bwana unasema bwana kuna namna fulani ukazungumza, alafu baadaye nikaja nikaona kile kitu kimefanikiwa. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba hata mimi nitawashuhudia huyu jamaa alisema kweli Mungu ni mkubwa. Mambo hayaji kwa bahati mbaya. Mambo hayaji kwa bahati mbaya. Yaani sisi tukitaka tuwe ni washindi. Unajua hata kwenye michezo huwa wanatambiana, si ndio? Wanazungumziana kwa habari ya ushindi. Sisi tutashinda, tutashinda, tutashinda. Yaani ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe. Na kitu ambacho nataka nikiseme hapa siku ya leo, somo hili la leo litatusisitiza kwa habari ya kila mmoja kuona kwamba katika kila ushindi kuna gharama. Kuna gharama ya ushindi. Kuna gharama ya ushindi. Na tuelewe hivyo kwamba tunaweza tukadeclare, tukazungumza kwamba sisi ni washindi, sisi ni washindi.
Lakini kuna gharama ya ushindi. Utakuja kuona kwamba kuna gharama ya kushinda. Kwamba ile picha tu Mungu amekuonesha ndani yako haitoshi kwamba ile picha itakuja tu. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe katika safari yake ya kushinda dhambi, kwamba kuna safari aliipitia ili aweze kutimiliza kile ambacho anataka kukitimiliza au kile ambacho aliwekewa kama assignment ya ulimwengu huu. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2:6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ya kwamba katika umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Umeona, Yesu alikuwa katika namna ya Mungu, akajinyenyekeza, akasema akawa katika namna ya mwanadamu, alafu akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti. Yaani ni yote hiyo ilikuwa ni nini? Ni ili kufanikisha lile ambalo amelijia ulimwenguni. Kwa hiyo katika safari ya Yesu Kristo alihubiri kwa habari ya kile ambacho kitatokea katika miaka mitatu. Katika miaka mitatu alihubiri kwa kile ambacho kitatokea au kile ambacho atakifanya, na ilikuwa ni lazima. Lakini katika mchakato ule wa kuhubiri ilimlazimu awe na unyenyekevu, sema awe mtii kwa mamlaka za wanadamu. Unajua, moja ya kitu ambacho tunakichukulia poa ni hiki, kwamba hatuchukulii ule uzito wa kwamba Yesu alikuwa katika namna ya uungu, alafu akaja akaishi maisha ya utumwa. Akawa yani kwamba amekuja katika ulimwengu huu, hakuja kama mfalme. Yaani sawa sawa na hivi, labda chukulie katika mfano huu wa kibinadamu, japokuwa pia hauwezi ukafikia hata robo. Kwa mfano leo hii labda rais wa nchi fulani aache ile mamlaka yake kinyemela, atoroke aje huku katika nchi labda kama Tanzania, afu aishi maisha ya chini kabisa. Labda kuna kitu fulani ambacho anakiwania, anataka akifanikisha, lakini akaishi katika maisha ya chini kabisa. Yaani Yesu alikuja kuishi maisha ya chini kabisa. Maisha ya chini kabisa. Unajua Yesu aliishi maisha ya chini. Nikisema maisha ya chini, maana yake ni kwamba hata kuna wakati kodi ya ushuru alikuwa hana, akamtuma Petro akavue samaki. Unajua ile ni namna ambayo tunaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Lakini pia hata mahitaji yake pia wakina Mariam walikuwa wanamhudumia mahitaji yake. Kulikuwa kuna wakina Mariam walikuwa wakimhudumia mahitaji yake. Kwa hiyo Yesu hakuishi maisha ya anasa. Yesu hata punda ilibidi akaombe punda. Unajua katika zama zile mtu mwenye farasi ndo alikuwa anaonekana mtu ambaye alikuwa ambaye ni mfalme, alikuwa mwenye hela. Lakini Yesu hata kwa huduma yake walikuwa bado hawakuwa kivile kwamba kama tunavyofikiri. Ndio maana akasema kwamba alifanyika maskini ili sisi tuwe tajiri, si ndio? Kuna wakati mmoja akasema kwamba mwana wa Adamu hana sehemu pa kuweka ubavu wake. Kwa maana kwamba hata nyumba, Yesu hakumiliki nyumba, hana mahali pa kuweka ubavu wake. Kwa hiyo aliishi maisha ya chini, lakini lengo kubwa ilikuwa ni nini? Kile ambacho anakiwa. Alikuwa na vision, alikuwa na maono. Na niseme hivi kwenye kitabu cha naomba ngoja kabla ya kusoma kwenye kitabu niseme kitu kimoja kwamba kuna watu ambao pia wanaweza ukala, unaweza ukala matunda kwamba kuna mtu ameshinda alafu yale matunda ya ushindi wake ukayafaidi. Hiyo ipo katika real life kwamba babu alipambana, baba alipambana, alafu akafanikiwa, sisi tunaishi kama washindi. Kwamba alifanya biashara pengine wakawa na mali, wewe ukija tu mjukuu, kuna namna fulani mambo yanaenda yani. Yaani unajua kuna familia ambazo wanakula mali za mababu na mababu. Zipo familia za namna hiyo. Na tuelewe kwamba ile kwamba wazee walishinda au walifanikiwa, alafu ule ushindi wao katika hilo eneo, pengine kama ni eneo la kilimo au eneo la biashara au eneo la nini, Kwamba hata sisi tunakula, maana yake ni kwamba hata mimi nisipokuwa na picha yangu, nisipokuwa na picha ambayo imewekwa ndani yangu kama assignment, alafu pengine nikatumia ile namna ya ushindi wa yule mzee wangu au kama ni baba au nani kufanikisha ile picha ambayo naiona, kama sito take hiyo advantage, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi nitakuwa tu ni sawa sawa na mtumwa. Nitakuwa sawa sawa na mtumwa. Kwamba Yesu ameshinda. Yesu alishinda. Alishinda, si ndio? Ameshinda. Ule ushindi wa Yesu maana yake kwamba sisi sasa unatakiwa uturahisishie kuweza kushinda katika ile namna ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwamba ushindi wa Yesu Kristo ulisababisha tukapokea msaidizi, Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu tuna hekima ya Mungu ndani yetu. Tuna msaidizi ambaye anaweza akatuongoza katika namna zote. Kwa sababu unajua tumemchukulia Roho Mtakatifu ni kanisani tu, lakini Roho Mtakatifu hata kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ishu mbalimbali. Maana yake kwamba ule ushindi wa Yesu Kristo ulitengeneza mazingira ya kwamba sisi tunaweza tukautumia kama nguvu ya kuweza kushinda kwenye maeneo mengine. Ndio maana akasema kwamba mzee anaweza akawa amefanikiwa, alafu wewe ukitoka pale, maana kwamba unatumia yale matunda ya wazazi kuweza kufanikisha kile ambacho unakiona au ile picha ambayo umewekewa ndani yako. Somo hili linaweza kawa ni gumu sana. Somo hili linaweza kawa namna fulani ngumu, lakini hebu tuangalie sasa. Hebu naomba ni highlight kwa maana kwamba kwa point. Hebu tuangalie gharama ya ushindi kwa point. Tuangalie gharama ya ushindi. Na hii ni katika namna yoyote, katika namna yoyote. Kwamba lakini gharama hii ya ushindi tutaangalia, tutajifunza kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndio mfano halisi wa ushindi. Yesu alikuja akaishi ulimwenguni maisha haya haya, alafu akashinda mauti. Kwa hiyo alishinda mauti kwa namna gani? Alifufuka kutoka katika wafu. Na ule ushindi wake ukasababisha sisi tuweze kupokea uzima wa milele katika ule uzima ujao. Kwa sababu tutakapokufa, japokuwa tutakufa, tutasema tutakuwa tumelala. Tutakapoamka tena, maana kwamba tutaishi milele. Tutapokea ule uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele maana yake ni kwamba kwa sasa hivi tuna uhakika wa kupokea uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu tumeamini. Ila uzima wa milele ule uzima wa milele sio sasa, bado. Tuelewe hivyo. Ila tuna uhakika wa kupokea uzima wa milele. Kwamba japokuwa uhai huu, unajua kuna mtu anaweza akakukejeli kwamba kwa hiyo bana wewe utapokea uzima, kwa hiyo una uzima wa milele haufi. Unajua tunawaambiaga watu ukimwamini Yesu utapokea nini? Uzima wa milele. Sasa kuna watu wengine kama tuna contradictive kwamba ina maana uzima wa milele kwamba haufi. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba ni baada ya uhai huu tutapokea miili mipya. Nafikiri tunaelewa kwamba baada ya uhai huu tutakapofufuliwa tena ndio tutapokea ule uzima wa milele. Kama Yesu alivyokufa akafufuka, Yesu ule mwili alionao, ule mwili ni mwili usioharibika. Ule aliofufuka nao ni mwili ambao usioharibika. Kwa hiyo tutapewa miili mipya, sio kama miili hii, ni kama ule mwili ambao alifufuka nao Yesu. Kwa sababu Yesu alipofufuka ule mwili haukuwa ni kama mwili huu. Na ndio maana siku atakaporudi atarudi na mwili ule ule. Kwa nini? Kwa sababu ule mwili ni mwili usioharibika. Kwa hiyo na sisi tutakapofufuliwa ina maana tutafanana naye na tutaweza kuishi milele, tutapokea ule uzima wa milele. Nimezungumza hili kwamba kuweka msingi kwamba tunajifunza kwa Yesu. Yesu alishinda mauti. Alishinda mauti. Kwa hiyo tutajifunza kwa Yesu, kupitia Yesu kwamba gharama ya ushindi ni ipi. Cha kwanza kabisa, gharama ya ushindi. Tunapotaka kuwa washindi katika eneo lolote, lazima tunatakiwa kujua maono, au tunatakiwa tufahamu maono. Tuwe na maono, tuwe na picha, tuwe na picha ya mafanikio ya kile ambacho tunakitarajia kutokea. Yaani kama hauna picha ya ndani, una picha ya ndani ambayo unaiona katika maisha yako kwamba mimi naona kwenye eneo hili nitaathiri. Maana yake ni kwamba inawezekana wewe hauna maono. Hauna maono. Kwa hiyo ni lazima kujua maono. Na Yesu alikuwa na maono, na maono yake ashai kuyazungumza mara kadhaa.
Alishawahi kuyazungumza mara kadhaa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana 12:31 alikuwa anasema hivi, anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Anasema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu alikuwa anazungumza maono kwamba akiinuliwa juu ya nchi, maana kwamba akienda msalabani, atakapoenda msalabani akafa, akafufuka, atakapoinuliwa juu ya nchi atawavuta wote kwake. Hiyo ndio ilikuwa ndio picha anayoiona. Alikuwa anaiona kwamba yeye alikuwa anaona ulimwengu. Na ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mathayo 28:18 anasema akaja kwao akasema nao akawaambia, alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baada ya kufuka akasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Alikuwa anaona wanafunzi hata kabla hajaenda msalabani. Yaani kabla hajaenda msalabani alikuwa anaona wanafunzi. Lakini tuelewe hivi kwamba kabla hajaenda msalabani ilimlazimu aishi maisha ya nidhamu. Kwa maana ya kwamba nini? Asitende dhambi. Asitende dhambi. Ili nini? Astahili damu yake kuwa inafaa kutoa msamaha wa dhambi. Kwa sababu Yesu aliishi maisha ya uadilifu kiasi kwamba damu yake ilifaa kuwa ni ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo lazima awe mtii. Yesu alitii. Yesu akuvunja hata Torati, kwa sababu katika kipindi kile ambacho wanaishi, alikuwa anaishi Yesu, maana kwamba kulikuwa kuna sheria za Torati. Yesu aliishi maisha ya uaminifu, akawa mtii pia katika sheria ya Torati. Lakini lengo nini? Lengo ni kufikia ile picha, yale maono aliyokuwa nayo. Kwamba alikuwa yeye anaona watu, alikuwa anaona wanafunzi, alikuwa anaona watu kuja kwake kumuelekea, au alikuwa anaona wokovu wa Mungu kwa wanadamu. Kwa maono ni kitu cha muhimu, kujua maono. Yaani kama hauna maono, gharama ya kwanza ya kushinda ni kujua maono. Kama hauna maono, hauoni maono, Mungu akusaidie, atusaidie sana tuweze kuona ile picha ambayo tunataka iwe katika maisha yetu. Sasa itakuwa kwaje? Hiyo sio jambo letu. Kwamba hata ukiangalia Yusufu alivyokuwa anaona ile picha, hakujua kwamba atapitia, kwamba atauzwa, sio atafanywa hivi, ataenda kuwa mtumishi, ataenda gerezani. Yaani wewe ona tu picha, alafu izungumze maono. Na unajua nasema hivi, kwa mfano mimi wanakujaga hapa watu wengine wanataka kurekodi. Unaweza unamuuliza na nyimbo yake, unamuuliza wewe unataka hiki ambacho unakifanya kikatokee nini? Au unaweza kuna namna ukimuuliza unaona kabisa yani yeye hana picha ya kile ambacho anataka, ile picha ya mwisho, ile athari ya kile ambacho anakifanya hana. Sasa mtu namna hiyo maana yake ni kwamba nini? Bado hana. Mnaweza mkafanya tu kwa maana ya kufanya, lakini mtu anaposhare na wewe ile picha, ndio mtu ambaye anaelewa ni nini anafanya. Kwamba picha unaposhare na mtu maono, ndio anakuona wewe kweli you are serious, uko serious. Kwamba hiki ninachokifanya, picha ninayoiona mbele ni hii maono. Kwa hiyo kama haujawahi kuona maono au hujawahi kufikiria kwa habari ya maisha yako ni kitu gani, yani namna gani unajiona mbele, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana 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 sana. Na kingine pia hapa ukiangalia kwa habari ya maono, anasema Mithali 29:18, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kuacha kujizuia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye hana maono, maana yake ni kwamba yeye popote utamkuta, chochote anafanya, kokote anaenda, yani yeye maana yake kwamba hawezi kuacha kujizuia. Lakini mtu mwenye maono anaweza akajizuia yote kwa ajili ya yale maono yake kutimilia. Kwa hiyo maono yanasababisha mtu kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona tunafanya kila kitu katika ujana, sawa, tunaweza tukafanya kwa maana kwamba kuna age ya Ya kuanza kupapasa papasa, si ndio? Kunaweza ukaweza ukapapasa papasa kwa namna ya kwamba kuweza kujitafuta kwa namna moja au nyingine. Lakini moja ya kiu yetu ambayo tunatakiwa tuwe nayo ndani ni kujua au kuona ile picha ya mimi miaka 10, 15 mbele, kuna kitu gani nakiona, au mimi yaani mjumuisho wa maisha yangu kuna kitu gani ambacho nitakiacha katika ulimwengu, kuna athari gani kwenye eneo gani nitaacha kwenye ulimwengu huu. Sasa ukishaona maana yake ni kwamba nini? Utaanza kuishughulikia. Kama hujaona, maana yake ni kwamba gharama ya kwanza ni kujua maono yako. Kujua maono yako. Fanya namna ufanyavyo, nenda huku, nenda huku, nenda huku, lakini jitahidi kwa kadri uwezavyo. Muombe Mungu. Omba Mungu, endelea kutafakari, tafakari, tafakari. Angalia kile ambacho ulichonao, uwezo ulionao. Alafu uwe na picha ya mjumuisho wa maisha yako kwamba ni eneo gani ambayo nataka nialiathiri na ni kitu gani. Ukishakuwa na maono, yani sasa utaanza yani automatically tu kuna vitu ambavyo utaviacha. Hautafanya kila kitu. Ila utakuwa interested na maeneo yale ambayo pengine yanashabiriana hilo eneo. Kwamba kama ni eneo la kwenye music pengine, unajua kwenye eneo la music kuna namna fulani naona kwamba kuna kitu fulani nitakiathiri. Ina maana hata namna yako ile shughuli ambazo unazifanya pengine unaweza zikawa zinashabiriana kwenye hiyo industry. Kama ni biashara hivyo hivyo. Kama ni kwenye eneo la politics, kama ni eneo la production, productivity, viwanda, kama ni eneo pia la professional hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, gharama ya kwanza ni kujua maono. Kama hujui maono, hiyo ni gharama ya kwanza. Lakini gharama ya pili, imani. Imani. Yaani gharama ya pili ya ushindi ni kuwa na imani. Kujenga imani yako, kujenga imani yako. Imani ni nini? Waibrania 11:1 anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ndio maana nikazungumza hata Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa anazungumza ile picha ambayo ililazimu kuna namna fulani, kuna namna fulani apitie ndio aikamilishe. Alikuwa anazungumza matokeo ya yale ambayo alikuwa anayaona. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:14 anasema tena kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kama Kristo asingalifufuka basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Imagine Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya wokovu wa Mungu. Lakini ule wokovu wa Mungu kwa wanadamu kutimia kwake ilimlazimu aende msalabani. Lakini alikuwa anahubiri kwa uhakika. Alikuwa anahubiri kwa uhakika. Yohana 12:46 anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie asikae gizani. Yohana 11:25 anasema Yesu akawaambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anazungumza yale ambayo yanatakiwa aende msalabani, afe, afufuke, anayazungumza kana kwamba yapo. Alikuwa na uhakika wa kile ambacho anakitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi pia yatupasa tuwe na imani. Na moja ya kitu ambacho kinadhihirisha imani ni kile ambacho tunazungumza. Kishaona mtu anazungumza kushindwa, unajua bana mambo ya mziki haya bana hawezi kunini, sijui mambo ya huduma siku hizi, sijui unajua maisha siku hizi magumu. Yaani kuna namna fulani ambavyo tunazungumza negative negative. Unajua sasa huyu kiwango chake cha imani sio cha kumwezesha ushindi, sio cha kumwezesha kufanya nini, kushinda. Na tuelewe hivi kwamba imani inadhihirishwa na maneno sambamba na matendo. Yaani imani tutakuona unachokizungumza. Yaani mimi nikizungumza na mtu mawili matatu, kama pengine anaweza kama anakuja kurekodi, pengine anataka rekodi. Ukizungumza unaweza kaona huyu imani yake iko vipi, ikoje. Tunataka tujaribu, tunajua bana tunataka tujaribu na mimi ni rekodi nijaribu. Unajua sasa hivi waimbaji wako wengi lakini nataka nijaribu. Umeona? Au nataka nifanye hivi, nataka nijaribu. Nataka nijaribu. Ni moja ya maneno ambayo yanadhihirisha kwamba bado hauna imani. Na kwenye kitabu cha Yakobo 2:20 anasema lakini Anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. Kwamba ninaamini tu, naamini lakini sitendi. Na moja ya kutenda ni kuzungumza na kutembea na kile ambacho unakiamini. Kwamba kile ambacho kinatokea, kile ambacho nawaza kitatokea katika maisha, kile ambacho nawaza kitatokea katika maisha yangu, ninakizungumza, na yote ambayo nayaamua lazima niangalie yale maono, ile picha ya kile ambacho ninakiwaza. Kwamba naweza nikaamua, ninaweza nikatafuta kazi hii, lakini nikitafuta kazi hii sio kwa ajili ya kazi hii kwamba ndio itaenda maisha yangu yote, kwa ajili ya hichi. Kwamba ninaweza nikatafuta kazi hii, kazi hii, kazi nikafanya yote, lakini sio kwa ajili ya kazi ile, kwa ajili ya yale maono yangu. Kwa kufanya kingine kwa muda kwa ajili ya kutengeneza maono ni moja ya jambo ambalo linakubalika. Kwa mfano ukiangalia Yusufu kabla hajaenda kuwa mtu mkuu alifanya kazi ya ndani, wakati mwingine akaingia huku akaingia huku, yote hayo, lakini alikuwa nini? Alikuwa anaandaliwa. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye maono alafu ana imani na yale maono, maana yake ni kwamba hata akifanya kitu kingine anakifanya kwa ajili ya yale maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umeajiriwa sehemu, inawezekana kuna kazi fulani umeipata, fursa fulani unaifanya, lakini mtu mwenye maono anajua sana anafanya hivi, lakini si kwa ajili ya hivi milele. Kwamba mimi maisha yangu najua si hivi tu kwamba nitaishia hapa milele, kwamba ndo nitakaa mpaka miaka 60, 70, nitazeekea hapa. Kwamba nafanya hivi lakini kwa plani yangu ni kuja kufanya jambo hili. Kwamba maono yako still yanabaki kichwani, kile ambacho unakiona. Na nasema Yakobo tena 2:26 nasema, maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Tunaenda kumalizia, naona muda umeenda sana. Imani pasipo matendo imekufa. Matendo, kuzungumza na kutenda. Kuzungumza, yaani kama kitu cha kwanza cha kabla ya kutenda, sema. Unajua kwanza ukisema jambo, kitu ambacho nguvu ya kusema ni nini? Mtu ambaye anasema inamsaidia nini? Inamsaidia kukaa kwenye mstari. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho amekisema atakuwa wakati mwingine ana discipline ya kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu aliwaambia watu. Kama uliwaambia watu jambo, ukawaambia watu, ina maana kwamba wakati mwingine itabidi usimamie neno lako. Kwa nini? Kwa sababu nilisema. Kwa kusema inakusaidia wewe mwenyewe. Kuna watu fulani nakumbuka tukiwa shule kule, wakitaka wakariri vizuri, wakitaka waelewe jambo vizuri, wanawafundisha watu. Wanawafundisha watu. Bana njoo nikuelekeza. Ah, hiyo hapo anamuelekeza, na wewe unataka nikuelekeze. Kumbe yeye anafanya vile kwa ajili ya kujijenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo una jambo ambalo umeliwaza, liseme. Ili hata siku nyingine kwamba useme bana hawa watu wakiniona, yaani unakaa kwenye nini? Kwa sababu nilisema. Kwa hiyo kusema ni kitu ambacho kinakupa wewe energy, kinakupa nguvu. Una jambo lizungumze. Una jambo liseme. Na kingine pia nataka niseme hivi, kama una jambo la future au una kitu ambacho unakizungumza cha future, yani hauna mahali unaelekea, niseme tu kweli. Yani kama hauzungumzi kwa habari ya future, vitu ambavyo vya future, maana imani ni mambo yatarajiwayo, si ndio? Ni bayana mambo yasiyoonekana, ni kitu kijacho. Maana kama hatuna vitu ambavyo tunavizungumza vya future, maana kwamba hakuna mahali ambapo unaelekea. Hakuna mahali ambako unaelekea. Na jambo la future ni kitu gani? Ni yale matokeo ambayo unayatamani. Unajua kuna vitu ambavyo unavitamani. Nataka nizungumze mimi, hebu nitoe mfano kidogo mimi hapa, historia yangu kidogo. Muda umeenda sana. Historia yangu kidogo. Mimi bana, likiwa katika historia yangu ya ukuaji sekondari huko nilikuwa naimbaga kwaya kuanzia form 1 mpaka advance. Nilikuwa naimbaga kwaya. Na nakumbuka nikiwa advance tulikuwa kuna kikundi kimoja tulikuwa kinaitwa Jerusalem Singers. Nafikiri wengine bado hapo. Jerusalem Singers tuko pale Tanga. Wakati tulikuwa tunaenda kuhudumu kwenye makanisa, na kuhudumu kwenye makanisa. Siku moja tukaenda kuhubiri kwenye eneo fulani, tukahudumu. Wakati tunatoka nikashirikisha wenzangu wale Waimbaji wenzangu, nikamwambia bana, mimi ni kiu yangu sana kuona naathiri kwenye eneo la muziki, kwenye eneo la muziki wa ibada kanisani. Kwa nawaza huku ndani nasikia kwamba moja ya mission ambayo, kwa sababu mission inatimiliza maono. Mission inatimiliza nini? Maono. Moja ya kitu ambacho mission yangu naifikiria ni kuja kuandaa sehemu ambayo watu watakuwa na musical, watakuwa wanajiandaa na nini, studio, nikiwa advance. Basi wakasikia ile neno pale na kwa waliomba, basi ngoja tukaombee, wakaniombea na nini na nini. Ikatokea nikaenda chuo, na chuo ambacho nilichokwenda, ikatokea nikaenda chuo tena ambao nikakutana, nikapata exposure kubwa. Pata exposure kubwa ya music. Kwa sababu ilikuwa chuo kiko Upanga pale. Kiko Upanga kwa CCC, City Christian Center, ndio vijana ambao pale nilikuwa naendaga pale tunafanya huduma zile night of worship, afleo. Nilikuwa nakaa kwenye mambo ya projection. Nikawa chini ya Tafesi pale. Sasa pale wakati niko chini ya Tafesi pia, room ambayo nilikuwa nakaa ndio ikawa inaweka vyombo vya muziki vya fellowship. Kulikuwa na vinanda, magitaa, na kile chumba kilikuwa namba 117, 117. Tulikuwa tunakitaga 117 Hallelujah Studio. Sababu muda wote muziki wapigaji, ukija ukipita tu nje wasikia kodi. Na kuna baadhi ya waimbaji ambao wana impact hii nchi. Tulikuwa nao katika kile chumba. Sio vizuri sana kuwazungumza kwa sababu sio sababu hapa tuna rekodi, umeona eh? Kwa hiyo iko hivyo kwamba ni kitu ambacho nilikizungumza. Nilianza kuzungumza kwa wenzangu tu wa sekondari. Bana, ninawaza hivi. Alafu nikakuta opportunities zinazofunguka zilikuwa zinaendana na kile ambacho nimekizungumza. Kwamba nikaenda kwenye eneo, kwenye zone ambayo ina exposure kubwa na music. Kipindi kile Next Level, wakina Rivers of Life, Rivers of Joy, hivyo. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi. Na niseme hivyo kwamba ile exposure ni kwa sababu mimi naamini kabisa ni neno ambayo nilitamka, sio kwa sababu ya performance yangu shule na nini. Baada ya hapo mwaka 2014 baada ya kumaliza 2014 nakumbuka nilikujaga, nikakaa kidogo nyumbani na nini na nini. 2014 nikajaga huku Morogoro kwa maana ya kikazi, ndio eh? Nikajaga maana ya kikazi. Nikajaga 2015, 16 nikapataga kamera, hiyo kamera hapo 2016 na drone. Nikapataga na drone. Kwa sababu nilikuwa na picha ndani bado. Nilikuwa na picha kwenye hilo eneo la kwamba kuna namna fulani nilikuwa ninaona kwamba nina Mungu anaweza akanitumia kuacha alama kwenye ile eneo la music. Kwenye eneo la music. Kwa sababu kanisani eneo la music pia ni sehemu ambayo ni tool ya kuweza kufikisha, kupeleka message. Mziki ni kazi ya sanaa, tuelewe hivyo moja kwa moja. Mziki ni kazi ya sanaa. Lakini kazi ya sanaa hii isipotumika katika namna ambayo ni ya kimungu pia inaweza ikawa ikaleta nini? Ikaleta distraction. Kwa hiyo kuna kiu ambayo Mungu ameweka ndani yangu, nafikiri wachache huwa wanazungumzaga nao. Kwa hiyo ndio maana niko sensitive sana kwamba mziki tuutumie kama tool sawa, lakini tuutumie katika namna ya kuhubiri injili, kwamba kabla ya mziki lazima ule uelewa wa kile ambacho unakifanya ni kitu cha muhimu sana. 2016 nikutanaga na mchungaji ambaye amenilea, Pastor Carlos Grimbai. Na lilitokea mwaka huo ndio hiyo kamera nilipataga. Ikatokea kwamba nikasikia ndani kabisa kwamba nitumike chini yake katika eneo la video na audio. Nikawa narekodigi masomo pale na kutumia kamera hiyo. Yaani hiyo kamera na upya wake ilifanya asilimia kubwa, ilifanya kile ambacho pale kwa huduma ya mchungaji. Nikawa nafanya, lakini kumbe Mungu alikuwa ananiandaa. Mimi nilikuwa nimeenda pale kwa namna ya kwanza nilikuwa nimesikia kwamba mchungaji anafundisha. Halafu hapa hakuna watu wa media. Kile anachokifundisha unaona kabisa ni kitu ambacho ni chakula ambacho ni kinatakiwa kihifadhiwe. Nikamfuataga siku moja pale, nikamwambia bwana pastor, kwa nini hiki ambacho unakifundisha hapa kwa nini kisirekodiwe?
Mimi nasikia ndani tu, sema kama unaweza fanya. Aliniambia tu hivyo, kama unaweza fanya. Wala hata kuniuliza una nini, si una nini. Kama unaweza fanya. Basi Jumapili inayofuata nikafanya. 2016, 17, 18, 19, 20. Miaka minne hiyo nikawa nafanya. 2020 nikasikiaga ndani kuanzisha kampuni inaitwa Fatherhood Pictures. Nafikiri ndio kampuni ambayo ina run hapa. Fatherhood Pictures. Fatherhood. Ina maana katika miaka minne ile ya kutumika chini ya mchungaji, maana yake kwamba ilikuwa kila mahubiri lazima nisikilize, ni edit. Yaani lazima nisikilize mwanzo mwisho. Kwa for the 4 years mfululizo ilikuwa ni kufundishwa. Yaani lazima nisikilize ili ni edit kama kuna namna fulani ni. Na niseme hivi, hata pasa anasikia sikuwa pengine nalipwa. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho nilikisikia assignment personal kwamba you have to do this. Kwa hiyo nilikuwa naandaliwa, nikawa naandaliwa. Umeona eh? Baada ya hapo nikasikia hiyo Fatherhood Pictures, nikaanzaga kampuni ya Fatherhood Pictures kwa miaka 2020 mpaka leo ipo. Lakini niseme hivi kwamba 2020, 21, 22, 23, 24 mwaka jana, mwaka 23 ndio nikawazaga ile eneo hapa, nikawaza kufungua studio kwa maana ya kwamba kukutanisha watu kwa ajili ya kuweza kumsifu Mungu lakini kujengana. Sikuwa najua ile fatherhood ilikuwa inamaanisha nini. Fatherhood ni kitu cha kulea, ni kitu cha kulea. Moja ya kitu ambacho nimekiona kwa wanamuziki, sio kwamba hawajui kupiga vizuri, sio kwamba hawana skills, ila ni malezi. Malezi. Kwenye makanisa wachungaji, sawa, tuna wachungaji. Lakini tuelewe kwamba musician ni musician, mbali na kupiga mziki ni wahudumu. Ni wahudumu. Kwa hiyo nje ya mziki lazima pia waelewe kwamba wanawajibika zaidi pia kujiandaa kwa ajili ya kuhudumu kuliko kujiandaa kimziki. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho Fatherhood nikaja studio 107, Fatherhood Picture, ndio leo tuko hapa. Lakini bado kuna picha ambayo naiona mbele, kuna picha ambayo naiona mbele. Na nikisema hivi kwamba maono hayaangalii faida. Nikwambia kwamba hakuna faida, kwamba tunasema kuna faida ambayo financially. Nazungumza hivi, nazungumza uhalisia kabisa kwamba katika miaka kadhaa 2020 mpaka sasa hivi, ina maana kwamba ni maono, unafikiria kwa ile picha kuona inatimia. Sasa kwa mtu ambaye pengine ambaye hana maono ataacha, anasema hii kitu kwanza hakizai, hii kitu kwanza hakina, anaamua kuachana. Kwa hiyo maono, kuna maandalizi, kuna kutembea kwa imani. Yaani daila tatu ili nataka niwaelekeze ila tatu ambayo tulikuwa tunaelekea. Nimetoa tu mfano kwamba tunaelekea kwamba kwenye maono kitu cha tatu ambacho cha tatu ni unyenyekevu na utii. Unyenyekevu na utii. Nilizungumza cha kwanza uwe na maono, gharama ya kwanza ni maono. Uone maono. Fanya namna ufanyavyo, lakini kuna picha uione. Gharama ya kwanza. Ya pili nikazungumza imani. Lazima uwe na imani. Na moja ya imani lazima uzungumze, utembee katika yale ambayo unayaona. Alafu cha tatu kuwa na utii na unyenyekevu. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2:6 anasema, kwenye kitabu cha hiyo nishaizungumza. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Unyenyekevu na utii. Na nikisema kwenye unyenyekevu na utii, kwanza kujifunza kwa waliokuzidi. Unataka kufika sehemu, kuna ambao wamekuzidi kwenye hilo eneo, kaa chini yao wakuelekeze. Kulelewa na wachungaji, lazima mkae chini yao. Kuna watu ambao mnawaona kabisa kwenye hilo eneo ambalo wanataka kufanikiwa, wamewazidi, jifunzeni kwao. Sio eneo tu la huduma, inawezekana ni eneo pia la kiprofessional. Tafuta, jifunze kwao. Kama ni kuna mwimbaji fulani ambaye pengine amefanikiwa kwenye eneo lake, jifunze kwake. Ndivyo ambavyo ilivyo. Lakini pia kumtii Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana, kumtii Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nachotaka kusema hivi, safari ya kutimiliza maono ni safari ambayo wakati mwingine, yani sio wakati mwingine, usipokuwa na haya mambo matatu, usipokuwa na imani, Usipokuwa na utii na unyenyekevu. Yesu mwenyewe aliishi maisha ya utii na unyenyekevu, akatii mamlaka za wanadamu, akaishi maisha ya utumwa, akaishi maisha ya kukosa. Lakini lengo nini? Kutimiza yale maono. Kutimiza yale maono. Vijana wa leo sisi tunapendaga mafanikio ya pap, lakini maono ni mchakato, ni kujifunza, kujitiisha, alafu kufanikiwa. Chochote unachokifanya, unaweza kuwa unafanya kazi mahali, inawezekana kuna exposure fulani unayo, itumie kwa ajili ya kile ambacho, ile picha ambayo unaiona. Shirikisha watu maono. Usipozungumza, yani kitu hakiwezi kutokea. Sema kile ambacho unakiwaza. Sema ile kiu ndani yako ulionayo, izungumze kwa watu. Wakati mwingine inaweza ikaonekana kwamba mambo ni magumu, lakini hata kama mambo ni magumu, ile picha iwe ndani yako, iendelee kuwa. Hata kama huoni faida katika hiyo, usiache kusema. Unajua kuna mtu mwingine anasema, yani nimefanya hiki, nimeona kimekufa. Anaamua kuachana nao. Anasema, biashara siku hizi bana, biashara mimi eneo la biashara limenikataa. Sio kuna watu wanasema, mimi bana eneo la biashara limenikataa. Never say that. Usiseme hivi kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza haya kwa sababu naamini kabisa Mungu anatuhitaji katika kipindi hichi, katika zama hizi, sisi vijana ambao tuko hapa tuishi maisha ya ushindi. Tuishi maisha ya ushindi. Tuishi maisha ya ushindi. Kwamba kile ambacho kimewekwa ndani yako hakiwezi kutokea tu, kuna gharama. Gharama ni ambayo nimeizungumza. Vitu havitokei tu pap, vitu vinatokea kwa sababu ya kuna gharama you have to pay. Waliolipa gharama kwa ajili yetu, Yesu alilipa gharama kwa ajili yetu ili sisi tuweze kufanya mambo kiurahisi. Kwamba katika huduma, kwanza katika huduma sisi tunazungumza kile ambacho Yesu amekishinda. Ndio kazi yetu. Tunazungumza ushindi ambao tumeshindiwa basi. Lakini pia katika maisha kuna mambo yatupasa kuyashinda. Kuna mambo yatupasa kuyashinda. Kuna maono, kila mmoja wetu kuna desire ya kufanikiwa. Yaani hatujaletwa hapa duniani, niseme ukweli, kwa sababu tu ya huduma tu. Kwa sababu tu ya mambo ya huduma tu. Kwamba kuna eneo ambalo you have to succeed. Inawezekana kwa sababu kwa mfano kama hivi nimesema muziki ni kazi ya sanaa, si ndio? Muziki ni kazi ya sanaa. Inawezekana pia hiyo sanaa ya muziki ukaitumia katika namna ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko hivyo kwamba mtu anaweza kusema kwamba sasa ina maana kwamba mimi mwimbaji naimba muziki wa gospel, ina maana kwamba natakiwa nitafute eneo lingine. Uimbaji si huduma, uimbaji ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa katika eneo la Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tukitoka hapa sisi tuelewe kwamba sisi ni washindi, sisi ni washindi, lakini pia tuelewe kwamba kuna gharama ya kuilipa, kuna safari ya kuiendea, kuna safari ya kuiendea. Mungu atusaidie sana sana sana, hasa kwenye kujua ni eneo gani ambalo tunatakiwa tufanikishe. Tuone picha ya kile ambacho tunataka tukifanikiwe. Mungu wetu, Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Asante Mfalme kwa sababu ya wakati huu Mungu ambao umetukusanya mahali hapa na kutukumbusha Bwana kwamba japokuwa tunaishi katika ulimwengu huu na wewe umetushindia Bwana, tunahitaji pia maisha yetu yawe ni ushuhuda wa ule ushindi ambao Bwana umeshinda kwa ajili yetu, kwamba wewe ulishinda ili sisi tushinde kwa urahisi. Ulishinda ili sisi tunapotembea katika maisha yetu tushinde kwa urahisi. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ushindi uliofanya umetusababisha tuwe na Roho msaidizi ambaye anatusaidia katika maeneo yote ambayo tunatembea. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, yamkini hana picha ambayo anaiona kwa habari ya hatima yake, kwamba anapapasa papasa huku na huku ili yamkini apate kuishi, lakini hajui kwamba baada ya miaka 10, 20 atakuwa wapi, au atakuwa anafanya nini, au atakuwa anafanikiwa katika eneo gani. Ninaomba Bwana, eka picha ndani yetu ili katika hiyo tuweze kujizuia, katika hiyo tuweze kuizungumza kwa wengine, kwamba tunapozungumza maono yako yanapotokea ndivyo ambavyo tunaitwa washindi, ya kwamba huyu alizungumza hiki nacho hakika kimetokea.
Kwamba atukuzwe Mungu aliyemfanikisha kwa yale aliyoyazungumza, kwa sababu tumbo la mtu litajazwa matunda ya midomo yake. Mungu tusaidie tukazungumze maono yale ambayo Mungu umeweka ndani yetu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa, Mungu, ninaamini kuna kiu ambayo umeweka ndani, kuna picha ambayo umeweka ndani. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, ili tuhesabike katika ulimwengu ya kwamba tumeshinda, tumefanikiwa kile ambacho tumekisema. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.